Lakini naona kama watu wanafungafunga nyuso wakati ambapo tunaimba Mungu ametushukia. Kwa nini tunafunga nyuso? Hatufurahi Mungu kutushukia? Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwimbishaji hiyo vesi tena, Mungu ametusikia, na tuimbe kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue nyuso zetu, tufungue mioyo yetu, tupokee Bwana na Mwokozi wetu katika maisha yetu. Karibu tena mwimbishaji.
Tunaenda na wimbo wa tatu. Ni wimbo utaimbwa katika lugha ya Kibembe. Unasema Yesu abotele Betlehemu. Yesu amezaliwa Betlehemu.
Waimbaji wote kabisa, ni vizuri tusogee, hata kama wewe si wa kanisa hili la hapa, lakini wewe ni mwimbaji, karibia huku tuimbe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu abotile Betlehemu, idala chike nyumba ya ng'ombe, ewe ni mwana wa Balembete, abotewe wetu, abotewe wetu.
Wageni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpepee Yesu mikono jamani. Haleluya. Tunawatakia Krismasi njema na tunaenda kuwakaribisha mkutano wote mara ya kwanza, mkaribie katika nyumba ya Bwana na Mungu awabariki ninyi wote. Na ni muda mzuri wa kuweza kukaribishana kama jinsi gani wametuambia kwamba ni muda wa kukaribisha wageni wetu. Mara ya kwanza, sijui kuna baadhi ya nafikiri nyinyi wote mnanifahamu, sio? Nasikia mmoja anasema ndio, wengine hapana. Hiyo ni ukweli. Mimi ninaitwa Mchungaji Reverend Andre, mimi nikiwa mwangalizi wa kanda hii. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo mnanielewa. Kwa hiyo tutaenda na utaratibu wa kuweza kuchukua muda wetu vizuri, sababu vitu ambavyo tutakavyofanya kwa siku ya leo ni vitu vingi tu, na kwa hiyo tuchunge muda wetu vizuri. Tutaenda kukaribisha wageni wetu na wale ambao tutataja watasimama pamoja, ikiwa ni mpastori atasimama pamoja na kanisa lake, alafu naye anapepea mkono kanisa kwa kusalimia kanisa, sio? Mara moja tunaenda kukaribisha mchungaji wa kanisa la Roanoke, anaweza kusimama mara moja na kanisa la Roanoke, alafu anasalimia kanisa. Sijui kama kuna microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo furaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile mchungaji amelizungumza ya kwamba tuende na muda, tusipoteze muda. Sisi pamoja na viongozi wa Roanoke, naona mpastori wa Roanoke asimame pale, asimame kule, na mwalimu pia atasimama mwalimu.
Naona ametoka kidogo.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi pale kanisa lote la Roanoke ni pale na waimbaji pamoja na wake wa mapastori wote, kanisa lote kwa jumla, tunakuwa hapa kushangilia sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hiyo salamu kwa wote na Mungu awabariki.
Asante sana. Makofi, makofi. Tunaenda mara moja kukaribisha mchungaji wa Richmond, anaweza kusimama naye pia pamoja na kanisa lake na anazungumza mawili matatu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Furaha ipo, lazima iwepo, sababu leo tunakumbuka kuzaliwa kwa mkombozi wetu. Bwana asifiwe. Ninafurahi kuwa ndani ya mji huu tena baada ya muda mrefu. Milango ilikuwa imefungwa, lakini Mungu ametufungulia tena na mkutano unafanyika ndani ya mji huu. Mungu ni mkubwa, haleluya. Naomba mchungaji kutoka Richmond Sungula aweze kusimama apepee kanisa. Kanisa na waimbaji msimame pamoja, haleluya. Kanisa na waimbaji,
Amen, amen, amen.
na wengine bado wangali njiani. Kwa hiyo pale kuna wake wa wachungaji na walimu na kanisa nzima na waimbaji, kundi lote liko pale, ila wengine bado wanakuja. Kwa hiyo kwa kukomboa muda, Acha kanisa pepee, pepee, kanisa pepee, kila mmoja pepee, wa ndugu na wapendwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi tunakaa na Mungu atubariki pamoja. Amen.
Haya, mara moja tunaenda na mpastori wa Greensboro na anaweza simama ikiwa amekwisha fika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Samahani, mimi si mchungaji lakini nimeongoza kundi, ila mchungaji wetu amepata tatizo, ndio maana hakukuja. Ila mimi nimeongoza kundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunaenda pamoja na Light Nuru, anaweza kusimama mara moja na ndio mwenyeji ambaye nimemkaribisha hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya. Ndiyo, asante. Mimi ni naitwa Molecha, ni mchungaji wa kanisa hili hapa la Free Methodist katika mji wa Newport News. Nitaomba kanisa lote tusimame na tupate kupepea mkutano. Newport News tusimame. Haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen. Asante sana.
Haya, tunaenda mara moja, tuna wageni wetu waalikwa ambao wametufikia kwa leo. Tungeomba wachungaji wa Charlottesville Light Mission wanaweza kusimama na kuweza kuzungumza mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napokumbuka kuzaliwa kwa mtoto nadhani tungefurahi zaidi ya hapo.
Mafu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niombe wale ambao tumekuja pamoja kutoka Charlottesville wasimame wote. Wako mashemasi na tuko wachungaji wawili, tumekuja wachungaji watatu, lakini mmoja program ikabadilika tu jana asubuhi, basi ikawa hivyo. Nimpe nafasi Pastor Acheni aweze kuwasalimia pia na kuwatambulisha wale ambao tumekuja pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tufanye tupeni mikono. Uhuru wa Yesu. Basi kama nasi tumealikwa kuja kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tumekuja kama mchungaji alivyosema, pamoja na wake zetu wawili na ni masemasi. Tumekuja tena ni wanakwaya, na tumekuja na mama pale ni mwanakwaya pia wa Light Mission Pentecostal Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Tena tumekuja na mzee wetu na ni mkuu wa kina baba ambaye iko hapa, ambaye awapepee mikono pale.
Haleluya. Amen, amen.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amen.
Sijue kama nilikumbuka kutaja jina langu. Ni Mchungaji Buiseze Joseph. Amen.
Amen, amen. Asante.
Na mimi pia sikutaja jina langu, na mimi ni Pastor Acheng Kagura.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha, furaha kubwa sana.
Ndio. Ndio kabisa.
Alafu tuna marafiki wengine ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi leo, ni Power of God kutoka North Carolina, Raleigh. Karibuni kwa mawili matatu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hamjambo kanisa la Bwana.
Jambo sana, tujambo.
Kwa niaba ya kanisa la Power of God, mimi ni mchungaji Masa Alonda, tumetoka Raleigh. Tunawasalimu kanisa lote la Free Methodist pamoja na viongozi wote. Neema ya Bwana wetu Yesu iwe pamoja nanyi.
Amen, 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 amen.
Ijapokuwa tunaweza tukasema ni mji mdogo, lakini katika mji mdogo ndipo Masia alipozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenyeji tufanyeje?
Tuwakaribishe.
Tuwakaribishe.
Ndio, kwa jina la Yesu.
Haya, tunaenda kukaribisha wageni wetu. Wageni wetu tafadhali tuwaombe msimame mara moja. Wageni wenyeji wakae ndio wanakaribisha wageni. Wageni simameni.
Haleluya. Amen, amen.
Tunaenda kuwakaribisha. 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi katika jina la Yesu.
Ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
1, 2, 3. Jambo wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi katika jina la Yesu.
Ambo wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
1, 2, 3, makofi kwa vigelegele. Haleluya.
Amen.
Karibuni wageni wetu, mjisikie kwamba nyinyi wenyeji, sio wageni tena. Tushiriki pamoja na Mungu atubariki sote. Amena.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, karibuni sana. Hapa ndipo Newport-News, na kutoa karibu ya kipekee kwa wale ambao wametoka kwenye makanisa mengine mbalimbali. Hatutawasimamisha tena sababu tayari mmekwisha kusimamishwa. Tunasema nyote karibuni na Mungu atubariki pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tutaenda sasa na usomi wa neno la leo, na tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 hadi wa 22. Tutasoma kwa taratibu na upate kuliweka neno hili moyoni, ndilo neno ambalo Bwana ameliandaa kwetu siku ya leo. Inasema hivi: Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilize yeye. Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako uko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno lisilonena Bwana, asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Amina. Basi tutaenda na maombi ya watu wawili. Nitaomba mke wa Papa Andre ataenda kuweka mkutano huu mzima mikononi mwa Mungu, na nitaomba mwinjilisti Mlechi kutoka North Carolina, Greensboro, ataenda kuombea mahitaji mengine mbalimbali kadiri vile Mungu atakavyomuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na karibu kwa maombi.
Kristo, turagushima kubw'urukundo rwawe, turagushima ukuntu Mana wemeye ukarungika umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo akaza mu isi, akaza kuvuka nk'umwana w'umuntu, akaza kuvukira ahantu haciriritse. Wewe Yesu Kristo akavukira mu bishongororo by'inka, akavukira Gamana, akaryamikwa mu bwato bw'inka. Yesu Kristo agashashirwa ibyatsi. Yesu mutabazi mwungere mwiza, turagushima kubw'urukundo rwawe, turagushima kuko watwitangiye, turagushima Mwami Imana nzima. Uyu munsi tukaba tugeze kuri iyi tarike yo kwibuka ukuvuka kwawe. Ikirusha byose Gamana, uraduha kumenya icyakuzanye, uraduha kumenya intumbero yakuzanye ngo uze kuvukira hano muri iyi si y'ibinyabyaha, muri iyi si yuzuye umwiza, muri iyi si isangororo. Mana nzima, gitandara kizima, turagushima Mwana, turagutazira kuri uyu munsi. Suzuma umutima w'umwe wese, usuzume imitima yacu. Yesu Kristo, abaje hano bose, uwo wemeye agakandagira hano, Mana nzima, agende yumvise ko akwegeye, asubire yumvise ko Yesu Kristo aronse intambuko yo kuja iyuri yahisemo kuri uyu munsi. Mana Databuja wera, uri Imana nyakuri, uri Imana uhambaye, turakuragije ishengero ryose, turakuragije abarongozi, turakuragije abahagarariye porogaramu bose n'abana b'abantu bwa Mana, tubatarikiye mu biganza byawe. Mwungere mwiza, birashoboka hariho n'abandi bakiri mu mayira bariko baraza, nabo nyene Mana urabaha kwihuta, urabazigama mu mayira, ubarinde za mpanuka. Hariho n'abandi batewe n'intege nke, babandi bananiwe, babandi Mana basubiye inyuma, nabo nyene turagutabaza. Genda Mana ubasange, genda Mana ubirure, ubibutse, ubibuke, ubereke ibihe tugezemwo, yuko ari ibihe byo kukurondera, yuko ari ibihe atari byo kwicara, yuko atari ibihe byo kurya no kuryama, yuko atari ibihe, Mwami Imana nzima, byo kwivuruganga. Umuririmbyi aravuga ngo kuba bari mu rugendo twirinde kudadabagirana, kuko tutazi umunsi canke isaha ukagaruka gutora ishengero ryawe. Mwami Imana nzima, urotwara bitunganije, urotwara bejejwe, urotwara babandi bafise mpwemu wawe yera, abatahuza igikwiriye n'ikibereye. Yesu mutabazi mwiza, ndakwinginga Kristo, suzuma imitima yacu, twongere inkomezi muri kino gihe tugezemwo. Turasabaga Mwami utwongere inkomezi, uduhe gushima mu gakiza, uduhe Mana kugutumbera. Mana uhoraho nyen'ijuru, urakoze kuri Imana ukomeye, urakoze kutatwirengagiza, urakoze ga Mana kuri umunyakigongwe kandi kuri umunyembabazi. Urakoze ga Mwami, ibyo tugusabye byose turazi n'ibyo tudashitseko, kubiduhera ubuntu bwawe n'urukundo rwawe, ni kubw'izina ryawe ryera gitandara kizima. Amen. Amen.
Baba, ashie mahali pa kuinuka. Baba, Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante Mungu, asante Baba kwa ulinzi wako. Tunasema asante Baba kwa upendo wako mkuu. Tazama Yesu, tumetoka mbali huko na huko, tumetoka Raleigh, tumetoka Greensboro, tumetoka Charlottesville, tumetoka Roanoke na wenyeji wa hapa. Yesu, tunasema asante kwa amani yako. Juu wewe ni Baba wa amani, Baba wa upendo. Tumeona mkono wako Yesu, tumefika salama. Hii ni shukrani kubwa ya kwanza tunakutolea Baba kwa kutupenda kweli. Sifa na shukrani Mungu wetu zikurudilie. Na tazama Yesu, tuko hapa kwa sherehe Yesu, kukumbuka uzaliwa wako kama ilivyoagiza, tusikose kukusanyika. Hii Yesu ni furaha yetu kweli, tunatimiza agizo hilo. Tuko hapa Mungu wetu, unajua nia zetu, Unajua mahitaji yetu ni mengi na hatuyawezi yote. Wewe ni mwombezi wetu, unatuombea na yeyote tusiyohitaji. Na kwa hiyo Yesu, tunaomba amani katika nchi ya maziwa makuu. Yesu, wewe mwenyewe unaelewa watu wako, unajua Yesu jinsi nchi ile ina misukosuko, hakuna amani katika nchi ya maziwa makuu. Mungu wetu, ulipozaliwa wewe ulisemea kuwa huyu baba wa amani, mfalme wa amani amezaliwa. Hiyo amani Yesu tunaiombea katika nchi zetu Burundi, Kongo, Rwanda. Yesu, nchi hazina amani, wewe ndio Bwana wa amani. Yesu, neno lako moja la tosha, ile neno hilo, ile amani ionekane. Damu yako iliyomwangika msalabani yatosha Yesu kuleta amani. Tazama damu inamwagika kila leo isiyo na hatia. Wewe Yesu, samea walio huko mashariki ya Kongo, samea walio Rwanda, samea walio Burundi. Yesu, wote ni wana wako. Tumekukosea ya kutosha, inawezekana tumekufuru neno lako, ungetusamea Mungu wetu. Yatosha damu iliyomwagika, utusamee Yesu. Tunaomba amani yako itawale Yesu. Na hata bila kumsahau Yesu, hapa tulipo nchi za ukimbizini, nako tunaombea amani, nako hakuna amani. Neno lako halijulikane tena huku. Watu wengi wanaendelea na maendeleo tu, lakini wamekataa neno lako, wamepotea kabisa, hawatambui neno lako Yesu. Ukumbuke waliopotea nao, ukumbuke nao wasiojua neno lako. Ulete uamsho Yesu katika nchi ya Marekani, wameacha neno lako. Tunaamini Yesu, tukuombapo tusikia na iliyo mema Baba, Mungu tutendee, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.